الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, bimashiyati llahi subhanahu wa ta'ala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, leo Mwenyezi Mungu amejalia tumekutana na mmoja katika wazee wetu, katika mashehe zetu, ambaye jina lake anaitwa Shekhe Idi Abdallah Idi Chaurembo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa nini tumekutana naye? Tumekutana naye kwa mengi. Tumekutana naye ili kufahamu mengi ambayo tunahitajika vijana wa leo kuyafahamu. Ndugu zangu, najua kwamba tumepitia kipindi kigumu cha kuondokewa na shekhe wetu, mlezi wetu Al-Allama Sheikh Alhadi Umar Kawambwa rahmatullahi alayhi. Sasa miongoni mwa watu ambao walimshuhudia Sheikh Alhadi Umar, walikuwa naye pamoja kimasomo, ni Sheikh Idi Abdallah Idi Chaurembo. Tulipata kumsikia katika mazungumzo ya awali Sheikh Adam Ahmad Abdallah akaeleza ya kueleza. Sasa leo tuko na shekhe mwingine ambaye na yeye ataeleza vile alivyomfahamu shekhe. Baada ya hapo nafikiri tutakuwa tumepata darasa kubwa kabisa, hasa sisi vijana ambao tunaokulia katika hizi fani tofauti tofauti katika mji huu wa Dar es Salaam na Tanzania. Nimkaribishe shekhe kwanza awasalimie, kisha baadaye aanze kusema yale ambayo Mwenyezi Mungu atamjalia kusema. Lakini pia kwa niaba ya watazamaji wa Al Ameen TV na waandaaji wa programu hizi na uongozi kwa ujumla, nikupe pole kwa msiba mkubwa wa mmoja katika wenzenu Sheikh Alhadi Umar Kawambwa rahmatullahi alayhi. Nikupe pole sana, pole sana.
Asante, asante.
Na tuseme yale ambayo tumefundishwa na dini yetu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, a'dhama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayitikum.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin.
Poleni sana na Mwenyezi Mungu akupeni badali njema na atupe sisi wajukuu watoto badali njema ya kuondokewa na huyu mzee wetu. Karibu sana katika kipindi chetu insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake yeye Allah tutarejea. Jambo kubwa la kuzingatia si kurejea, tunarejeaje? Kwa sababu yapo mambo ya uhakika katika kurejea. Tulikuja duniani hatuna kitu na tunaondoka duniani hakuna kitu. Lakini si kweli, duniani kuna machumo mengi ya kuondoka nayo.
Sahihi.
Wallahi niseme shekhe huyu Alhadi Omar Kawambwa, na hakika nachukua dhana kubwa kuwa yeye ameondoka na begi lililojaa kheri. Mwenyezi Mungu ampe kauli thabit.
Amin.
Mwenyezi Mungu amjalie kaburi lake liwe katika viwanja vya peponi.
Amin. Amin, amin, amin.
Mimi na Sheikh Alhad Omar Kawambwa marehemu na Sheikh Adam Ahmed Abdallah kwa mara ya kwanza tulikutana darasani Aljamiatul Islamia tukiwa sote ni wanafunzi.
Taban, kabla ya kuendelea huko, nina imani watazamaji watafurahi zaidi wakikufahamu kutoka katika kinywa chako. Wewe ni nani?
Mimi naitwa Idi Abdallah Idi Chaurembo. Ni mtoto wa marehemu Sheikh Abdallah Idi Chaurembo ambaye baadhi ya watu wengi wanamfahamu kwa kazi zake na yeye alizozifanya mbalimbali. Mwenyezi Mungu na yeye amsamehe mapungufu yake.
Allahumma amin. Kwa sisi vijana ambao pengine hatumfahamu kabla hatujaingia katika ile maudhui yetu ambayo tunayoitaraji, Sheikh Abdallah Idi Chaurembo alikuwa ni nani hasa kwa mukhtasari?
Labda niongee kwa muktasari sana.
Ndio.
Na hii tuifanye mada maalum wakati ambapo Allah ataturuhusu.
Insha Allah Allahumma amin ya Rabb.
Sheikh Abdallah Idi Chaurembo ni Mzaramo wa Dar es Salaam aliyezaliwa Mkamba 1911 wakati baba yake akiwa akida huko Mkamba. Lakini baadaye alikuja kukulia Dar es Salaam. Akasoma mtaa wa Narung'ombe kwa Sheikh Saidi Pazi. Hapo ndipo alipoanzia kusoma Qur'ani. Halafu akasoma Mtoni kwa Sheikh Hussein bin Hussein Seseme. Halafu akaingia skuli. Akasoma skuli pale Kichwele wakati huo kwa miaka kama minne mitano hivi. Baadaye, baada ya kufanya mtihani wa taifa, akachaguliwa aende akasomee ualimu, lakini wazazi wake walikataa.
Ndio.
Kwa hiyo yeye akawa karani katika soko hili la Kariakoo, na akawa karani katika ofisi ya elimu. Akapelekwa mpaka Tanga, akakaa kule. Tanga alipata mtihani wa kupoteza macho.
Ndio.
Alirudi, akaenda Saadani kwa wajomba zake. Saadani hii ya Bagamoyo. Kule akatibiwa, akarudi anaona.